Tunazidi hapa mtazamaji, kwa yanayojiri, tunaangazia mustakabali wa taifa. Tupo wapi kama taifa? Siasa zetu zinasheheni lipi? Na kama wewe mpiga kura unahitajika kujua lipi hasa taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu mwaka ujao. Studioni nipo nao wageni wangu wa siku ambao wamenisaidia sana kuendesha kikao hiki tupate kujua yale ambayo unahitajika kufahamu hasa yanayotokota siasani. Upande wangu wa kushoto nipo naye Daktari Abidan Mwachi, ni mchambuzi wa sera za umma, na pia tupo naye Stanley Kimure, mkurugenzi wa masala ya siasa katika chama cha DCP. Kimure, tunarejea kwako. Abidan amezungumza mengi mno, nilikuona tu ulikuwa una ya kusema. Kwanza kabisa tuanzie na hili, amesisitiza sera madhubuti katika chama cha DCP ambacho japo mnaimba kumwondoa rais mamlakani, je, ni kipi tofauti ambacho mtakifanya?
Kitu cha kwanza amefanya vizuri sana, manake nimeona kuna mahali anaenda anakuwa ni kama pia ameanza kuwa mtetezi wa DCP. Hata kama yeye hasemi yako wapi, na unajua gari haina namba ni ya mwizi, lazima aseme mahali yako. Mimi nasema niko DCP, wewe uko KTN. So yeye hatuambii ni wa wapi. Mambo na yenye naona ameanza pia kukua student wa Rigathi Gachagua na huyu Stano wako hapa ni kwamba amesema sisi hatuna sera, hatuna ajenda. Akisema hivyo, unajua kabisa huyo ni William Ruto anaongea, kwa maana hivyo ndio huwa anasema. Sisi ni kweli kulingana na daktari na kulingana na William Ruto, wao ni madaktari wawili pamoja, huyo ni wa wanyama, huyu ni wa majani, huyu sijui ni wa nini, atatuambia. Kulingana na wao, sisi hatuna ajenda, hatuna sera. Sera yetu ni moja. Kulingana na yeye amesema, yeye anasikia tu tunasema one term. Yes. Agenda yetu number one ni Ruto must go na lazima akuwe ni one term president. Hatusemi tutamuondoa kwa njia ingine, ni pale tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao tunamtoa. Kwa maana sera zetu hata tukizisema saa hii, hata saa hii mtu akipigwa risasi hapa, Rigathi Gachagua hawezi sema kitu, hawezi fanya kitu, labda tu aseme mumepiga huyu risasi, lakini hana ile nguvu ya kuzuia. Yeye ni kusema tu kupiga firimbi. Kwa hivyo agenda yetu number one, daktari, ni Ruto akuwe one term. Akiondoka, sera zetu sasa ndio zitaanza, na hakuna presidential candidate ametoa manifesto yake. Wakati Ruto ataondoka, tuko na manifesto nzuri. Rigathi Gachagua amejipanga vizuri, lakini hata akiipaka mafuta ya nguruwe ama ya asali haiwezi kufanya kazi Ruto akiwa rais. Kwa hivyo agenda number one ni Ruto atoke, ndio sera zetu zikuwe, na sera zetu ndio hizi.
Kwa hivyo Mkenya
Sitasema sera kwanza kama sijasema wakati amesema hata ni nini Gachagua alifanya. Gachagua akiwa rais, akiwa naibu wa rais, Rigathi Gachagua, the sixth, the incoming president, akiwa deputy president, alipigana na mambo ya pombe, na kwetu pombe imeumiza watu sana. Alipigana Kenya mzima mambo ya pombe na ikapungua. Wakati ilikuwa karibu iishe ndio alitolewa, na ilikuwa kitu moja ya kufanya atolewe, manake wale mabwenyenye wa kuuza mapombe haramu wengine wanasaidia wanasiasa wengine wako pande ya serikali. Hiyo ni pombe. Mambo ya kahawa, uliza mkulima wote kwenye kuna ukulima wa kahawa, bei ya kahawa ilikuwa imepanda, na ndio ipande hakuna vile wangepandishwa walipwe vizuri, alafu hizo pesa wakichukua wanaenda kulipa maloni zilikuwa zimebebwa na macooperatives. So Rigathi Gachagua akiwa deputy president alipigana mambo ya kahawa, ikawa maloans zitalipwa na serikali ndio watu waweze kujisimamisha kama wakulima. Unanipata? Wakati walipitisha 7 billion za kuondoa zile madeni zote including zile za kule Western mahali kuna makampuni za sukari. Rigathi Gachagua akapigania it, iko kwa record, na hiyo ikaondolewa, lakini hadi wa leo zile pesa wanaenda kulipa, inafika mahali supplementary budget imekuja, ile imewekwa kando.
Kwa hivyo hizo ni kati ya sera ambazo mko nazo Kimure, manake bado tunatarajia kusikia.
Sera nitakwambia. Kitu ingine alipigania, kitu ingine nitakwambia ni majani chai. Bei ya majani wakati wa Rigathi Gachagua akiwa pale ilipanda juu. Sera zetu ndio hizi, wacha nisiende mingi zile alifanya. Sera zetu ndio hizi. Ya kwanza,
Labda kwa kifupi.
kwa kifupi, mambo tunasema ya kwamba tutarudisha NHIF yenye itakuwa inasimamia kila kitu, Ya magonjwa ikiwa. Hizo ni sera moja ya sera zetu. Manake hata ukiongoza nchi Manake hii inaenda kwa akaunti ingine, unaona inaendaga kwa nani?
Tutoke SHA turudi kwa NHIF.
Na hiyo kitu imekuwa kwa public domain. So itarudishwa ile kwa watu wazuri.
Aha, pili.
Secondary tutaifanya ikuwe free. Saa hii secondary inalipwa, high school inalipwa vile ilikuwa inalipwa. Kibaki alilete free primary education. Saa hii tunafaa kuwa sisi tunasema tutaleta ile free secondary school. HELB, watoto wetu wote lazima watapata zile pesa za HELB kulingana na serikali ya Rigathi Gachagua. Mambo ya Western, zile companies ambazo zinauzwa chini ya maji, zile ambazo zina mambo zote zile zimefinywa wale wakulima wa Western, hiyo yote tutakuja kuregesha. Rigathi Gachagua manifesto yake ni kubwa sana
Asante Kimuri, shikililia hapo, tunaarifiwa tukimbie.
na ni mingi, lakini niwacha nifikishe hapo.
Hamna wasiwasi, tutakuwa tu tunarejea
Kwa hivyo tuko na sera pia, umeona tuko nazo.
letu jicho. Niruhusu mtazamaji, tunamwondokea Kimure tu kwa kiduchu tupate kujua yanayoendelea hivi sasa, maanake katibu wa viwanda Juma Mukhwana kwa sasa yupo mbele ya kamati ya biashara ya bunge la kitaifa. Amefika mbele ya kamati hiyo muda mchache tu, ikiwa ni baada ya katibu wa biashara Regina Omam naye akihojiwa na kamati hiyo husika. Wacha tupate kusikia kinachoendelea.
Produced as industrial sugar, who they have sold to before they apply for the next consignment. So although they have a total of 165,000 metric tons, they don't import the whole consignment at once. And if we feel like, as a multi-agency team, that they are not following the rules, then the next consignment will not be allowed. Number three, on whether the State Department monitors the utilization, I think I've already indicated that we are doing it in piecemeal so that we are able to safeguard that. Number four, measures the State Department has put in place to enhance the competitiveness. As I have said, Chair, this factory was put up in 2016. It has run out of raw material. We don't have enough sugarcane production for it to be able to make industrial sugar. And as we've done this, Uganda, Chair, has 3 industrial sugar manufacturers. So what Kenya has now started doing, in the absence of what we are doing now, is that we are now importing industrial sugar from Uganda. And as Kenya, we have a factory that has been relying moribund for 10 years because of lack of raw material. And so in terms of supporting, and that's why as a ministry for industry, we support this initiative that if the limitation, and we have many, many industries, not just sugar, we have many industries in this country that import their raw materials. So it's not just about sugar. We have many industries that actually import. And so our role is to really to say that if the raw material is not available, then we support the factory to import so that they can be able to meet the requirements of what they need. And also to be regionally competitive, because I think it doesn't make a lot of sense for us to be having a factory that is not functioning. And you remember, if we import from Uganda, we are importing duty-free because of the EAC's common external tariff. And so we have, that was why we went to the EAC and said, allow us.
Tutakuwa tu tunazidi kukujuza yanayoibuka katika pande hiyo, mtazamaji, suala zima la uagizwaji wa sukari ghushi humu nchini inayomweka afya ya mwananchi katika hali tata. Lakini hivi sasa niruhusu turejee studioni, muda unakimbia kwa kasi sana, lakini natumai kwa awamu hii tutakuwa tu tunaangazia suala muhimu sana ambalo singependa tulisahau, suala la Wakenya kulinda kura. Kimuri, utaniwia radhi kidogo, tutaondokea sero hizo, lakini operesheni Linda Kura ni jambo ambalo linatia wasiwasi hasa taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu mwaka ujao. Hii ina maana gani? Lakini kwanza kabisa niruhusu tupate kusikia kauli za wananchi kuhusiana na hiyo, tupate kusikia maoni yenu.
You get in that gate, you vote, and then you get out, you stop here. So that we protect our votes, that these guys who are coming here in trucks, these guys who are coming here in masks, they will not steal our votes.
Tumeshaamua, tumeshafanya kitu yetu, na sisi tuko na amani. Sisi tunalinda kura zetu mpaka zihesabiwi.
The only thing is that you give us an assurance that there will not be hooded policemen here. Every policeman will be identifiable. That is the exact thing that we expect from our county security team.
Abida, nitaanza na wewe. Mkenya anapofikia mahali hapo, tunaelekea wapi kama taifa? Tutarajie nini mwaka ujao? Sasa tutakuwa watu wawili, polisi wanaolinda na Mkenya anayelinda. Tunaelekea wapi?
Kwanza nakubaliana na mawazo ya Senator Methu ambayo alisema that the only police who will be allowed in the station is a police who is identifiable. Kwa sababu kama nikirudia tu nilivyosema hapo awali, ukimlea nyoka atakuja kukuuma. Kwa hivyo tukiangalia kwa ufasaha zaidi jinsi ambavyo inafaa tulizungumzie taifa letu, we are supposed to be very fair and honest about it. Kulinda kura inamaanisha kwamba tumepoteza uaminifu kwa zile sekta ambazo zinafaa zikuwe zikitekeleza wajibu huo, kama vile IEBC na polisi na kwa upeo mkubwa serikali ambayo iko mamlakani. Ni jambo zuri tena jambo mbaya. Jambo zuri kwa sababu it enhances democracy where there is doubt. Lakini ukiangalia dhana ambayo iko ndani ya yule mwananchi wa kawaida ambaye anasema kwamba atabakia pale stesheni mpaka alinde kura, kwake kwa hisia zake za ndani, kulinda kura inamaanisha kwamba ni yule candidate wake ndio ambaye atashinda.
Ni kweli kweli Abidan?
Kwa sababu sisi si wageni Kenya, na hata kama ni wageni tumekuwa wanafunzi wazuri tosha ya kujua kwamba hakuna mwanasiasa Kenya ambaye ameshindwa. Ni wachache sana wakaenda nyumbani na wakasema shukrani, tusalimiane, umenishinda free and fair. Sasa tukiona pande mbili zote ambazo zinataka kulinda kura, na kwao dhana ya kulinda kura ni kwamba mtu wangu ndiye atapita, hauoni kama kwamba tutakuwa tunaweka kundi mbili tofauti, two vigilante groups, all are worked up towards winning? So what will end up there? The surest way ya kuhakikisha kwamba hatufikii hapo, kwanza ni kuweka imani katika vyombo vya dola. That is the root cause analysis for even senators like Matthew saying tutakaa mpaka tuchunge kura. Ni kwa sababu kumedorora ile imani kwa vyombo vya dola. Lakini kuna hatari sana kuendelea na hiyo dhana ya kulinda kura, kwa sababu fujo lazima itatokea.
Zitatibuka.
Yes.
Asante Abidan, na pia usisahau utakuwa unatujuza iwapo asasi husika za serikali kama vyombo vya usalama, tume ya IEBC hazitawajibika, hii ina maana gani kwa taifa? Lakini Kimure, wacha nije kwako. Abidan anashinda akisisitiza na amesisitiza sana, anasema kulinda kura kwake yeye ni kuhakikisha yule ambaye ni mwaniaji wako anashinda. Je, ni kweli ndo kulinda kura kweli?
Na sijajua kwa nini Abidan hajaona, ameona tu Methu na amemsifu na ni vizuri, ni Secretary General wetu. Sijui kwa nini hajaona wananchi wale wamesema tumepiga kura na sasa ni kulinda, tunalinda. Tunalinda kura zetu. Ulipiga, ulipanda, sasa unapalilia, unagoja kuvuna. Sijui kwa nini hajaona na ndio mumepea muda mrefu. Nikwambie hivi, my sister, wananchi wenyewe ndio wanaongea hivyo. Na ndio mimi nilikuambia sisi tumefunzwa kuongea ukweli. Ndio nilikuambia wao ile lugha wale watu wanaongea pale au wananchi wanaongea huko, wanaongea ile lugha ya kuchunga kura vile waliambiwa na kiongozi wao. Nilisema ni gate akalete shida. Now watu kulinda kura zao wanafaa kuruhusiwa, manake wao ndio wamepiga hizo kura, na wakikosa kulinda kura watauliza nani. Aliongea hapo mbeleni akasema Raila alikuwa anashinda lakini sijui nini. Ukipiga kura, linda kura. Wewe utalipwa mshahara mwisho wa mwezi, Mungu akusaidie ufanye mambo zile umepanga kufanya. Ni kwa sababu umefanya ile kazi, umeenda umepiga kura, mbona usiende kulinda? Kenya mzima italinda kura, Kenya mzima itaongea lugha moja, tutakuwa nyumba moja. Kwa nini? Tuliona juzi Trans Nzoia. Nakwambia Rigathi Gachagua anasikizwa, wanaona kama namsifu. Oparanya waziri, rafiki yangu sana. Oparanya ni rafiki yangu sana. Lakini uliona juzi wameenda kule Trans Nzoia, ameenda kuongelesha watu, wanaambiwa pana, pesa mingi mlipeleka Ol Kalou, mkija kutuongelesha tuleteeni pesa hapa. Hiyo ni kumaanisha nini? Watu wameanza kuerevuka, na uchaguzi ujao, my sister, uchaguzi ujao watu watakuwa wameerevuka hata zaidi. No,
Sijapata ile kamili kutoka kwako Kimure.
hebu uliza.
Abidan amesema kwa kifupi tu dakika moja, kulinda kura ni kuhakikisha yule ambaye unampigia kura anashinda. Je, ni kweli?
Kulinda kura sio kuhakikisha yule ameshinda, ni kuhakikisha ya kwamba tukisema kulinda kura tunamaanisha ya kwamba ni kuhakikisha kura ambayo imepigwa imehesabiwa na imeenda mahali ambapo ilipigwa, haitakuja kutangazwa vitofauti. Manake mkiondoka wanaweza kutangaza anything, na kulingana na sheria za Kenya, ukitangaza uchaguzi saa hii, kama nimekushinda, umenishinda wewe, alafu nitangazwe mimi ndio mshindi, hata kama nimekushinda na milioni ngapi, unless tuende kotini, huyu hawezi sema mimi sita, mwenye nimeshinda, mwenye ameshindwa, hata mwenye ametangazwa hatazuiliwa na koti kuapishwa. Kwa hivyo kulinda kura ni kuhakikisha kura mahali umepiga imehesabiwa kwenye umepiga na imetangazwa kulingana na vile mwenye kupiga kura alikuwa anataka kupiga kura, na hivyo ndio watu wanafanya, hivyo ndio tulifanya huko Ol Kalou, hivyo ndio itafanywa Kenya mzima. Na uzuri wa wakati huo, umeona mambo ya Methu ule Secretary General wetu akisema mambo ya hooded, wale askari ambao wamejifunika, akisema hawataruhusiwa.
Tukimaliza.
Hiyo ilikuwa before, baadaye waliruhusiwa na wakaja wakasumbua watu sana. Tunataka wakati wa 2027 hakutakuwa na wakati na askari 3000 kwa nini moja. Wale watu watalinda kura zao ni wananchi. Why? Kwa sababu wenye wanafaa kulinda kura wako side fulani. Lakini kwa hiyo bado niseme askari wale walikuwa na uniform kule Ol Kalou walifanya kazi ile inafaa, hawakuingilia watu, hawakupiga watu, walikuwa wanahakikisha usalama iko. Wale walishika watu na kupiga watu ni wale ambao walikuwa wamejifunika uso na wale wako na plain clothes. Na hao plain clothes ndio hao wanajaribu kusema ati ni anasema si goons. Wengine ni goons wanaruhusiwa kuact kama polisi. Yes.
Asante sana. Anafahamika kama Stanley Kimure, mkurugenzi wa masuala ya siasa.
Aya, sorry.
Aha.
Kuna ile nilikuwa nataka kukuambia kwamba kwa serikali yetu tutaempower watu, Rigathi Gachagua ataempower watu kufanya kazi kwa mikono yao na kupata kitu. Hatuta empower watu na mchele na maharagwe.
Asante, asante, asante sana Kimure.
Kazi kwa vijana. Inaitwa kazi kwa vijana.
Asante Abida, ningependa kuja kwako lakini muda kidogo umetupa kisogo, lakini naridhia sana kwa mchango wenu.
Ala.
Amefahamika kama Abidan Mwachi ambaye ni mchambuzi wa sera za umma, mtazamaji, na tumekuwa naye Stanley Kimure ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya siasa katika chama cha DCP. Mtaniwia radhi wadau, mtaniwia radhi, lakini muda kidogo umekimbia mbio sana, lakini asante sana.
Hakuna parting shot. Hata 30 seconds.
Kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada, naridhia sana kwako wewe kuwa umejiongea nasi kwa yanayojiri mida ya saa 5 hadi kufikia sasa. Taarifa za saa 7 kamili zinabisha hodi. Mimi nimekuwa kwako jina Milia Kisenya na kutakia alasiri njema.